Lakini sitakaa nimpongeze Maghembe hata siku moja kama hajabadilika. Aliyemteua ninampongeza, lakini Maghembe profesa sitakaa nimpongeze hata siku moja. Waheshimiwa wabunge, sisi tunaotoka kwenye majimbo ya vijijini kuna matatizo makubwa, hata ya Ikwiriri ni kwa sababu yanaandikwa kila siku kwenye magazeti. Lakini kwa sisi ambao tunaishi pembeni mwa mapori tuna matatizo makubwa, na ndio maana nasema siwezi kumpongeza Profesa Maghembe kwa yafuatayo. Kwenye halmashauri zetu tumepitisha sheria, mwananchi akiwa na nusu debe, kagunia kamoja tu kamkaa, haruhusiwi kukamatwa. Lakini hebu nenda ofisi za maliasili, kumejaa baskeli, tunasubiri sijui hata hiyo minada mtamuuzia nani yale maskrepa ya baskeli. Watu wameshikwa na junia moja, madebe mawili, anakamatwa na ananyang'anywa baskeli, ananyang'anywa pikipiki yake. Sasa hivi sisi kwetu kijijini ukiona gari ya maliasili bora bora ukajitundika hata kwenye mti kuliko kusubiri kile kipigo utakachokipata mle. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe kwenye ile kamati ya Maghembe ya maliasili. Napata shida sana kujiuliza, labda sisi kanda ya ziwa tulikuja kwa bahati mbaya kwenye hii Tanzania. Mbona yanayofanyika kanda ya ziwa kule kanda ya kaskazini mbona hayafanyiki wakati na wao wana mapori? Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri ametoa siku 3 tukamatiwe ng'ombe kwa kisingizio ng'ombe ni za Wanyarwanda. Wakati huo huo watumishi wake wanaowaingiza Wanyarwanda wanawaambia toeni ng'ombe wale Wanyarwanda. Mnaenda kukamata ng'ombe za Wasukuma halafu mnazipiga mnada. Na wabunge, mnada wenyewe unavyopigwa ni wadili. Ng'ombe 600 unaambiwa lete milioni 3, wanatoa watu wao Ubungo. Halafu nakupongeza kwa sababu gani? Na mimi nataka nikwambie Profesa Maghembe, mimi kama mwenyekiti King, tunajua mipango inayofanyika kwenye wizara yako, na nimewapigia kabisa watumishi wako. Mtumishi mmoja anaitwa Masaro, mwingine anaitwa Kidika, ananiambia mliipenda wenyewe kwa kauli yake kama mwenyekiti wa chama. Kesho yake akapiga ng'ombe za watu mnada, ng'ombe 500 zinauzwa milioni 3. Kwa nini msituite sisi ambao wenye ng'ombe tunashindwa kutoa milioni 5? Halafu nasimama humu mnaipongeza wizara kwa sababu gani? Nataka nikwambie Profesa, inawezekana nyinyi mmesoma na Mungu amewasaidia, hamjui uchungu wa kufuga ng'ombe kuanzia 1 mpaka 10. Hamjui watu tumeshindwa kwenda shule kwa sababu ya kuchunga ng'ombe, tukawasomesha nyie mkawa maprofesa. Nataka nikwambie, na sisi Wasukuma sasa tumeamua, na ninazungumza uelewe, tutaziroga hizo ng'ombe, mtavimba matumbo mnaozila huko Dar es Salaam. Haiwezekani. Kwa nini wanunuzi watoke Dar es Salaam peke yake? Yaani leo siku ya mnada watu wametoka na malori Pugu, wanajuaje kama wanakuja kushinda kwenye mnada? Mnatukamatia ng'ombe. Hivi hii serikali imekosa sehemu ya kukusanya hela mpaka mkanyang'anya ng'ombe za wafugaji? Haiwezekani Mheshimiwa Maghembe, hata kama utanielewa vibaya, lakini huo ndo ukweli. Kuna manyanyaso makubwa. Mwananchi wangu wa Bukombe amepigwa risasi ya jicho, hakuna fidia, aliyempiga yupo, halafu mimi nakusifu kwa sababu gani? Haiwezekani. Na ninaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, haya maneno yaingie hivyo hivyo niliyowekeza, nilivyoyaongea. Nataka kumwambia tu profesa kwamba ingelikuwa ni mimi nateua, yani katika mawaziri walioferi wewe ni namba 1. Sijui ni wewe ama ni watu wanaokuzunguka, ni mfumo wa hiyo wizara, sielewi. Inawezekana vipi Mheshimiwa Waziri, mtumishi wako kabisa anayelipwa mshahara na serikali unampigia simu? Mimi kama mwenyekiti wa chama namwambia kuna tatizo gani? Kwa nini msikae na hawa watu mkawapa ng'ombe hata wiki moja wauze watoke? Anasema hili ni agizo la rais. Hivi rais kabisa huyu tunayemjua mwenye upendo na maskini, anayewajengea watoto wa Dar es Salaam magorofa, anayewapa watu hela, anayetoa misaada, anatuuzia ng'ombe sisi kwa sababu gani? Kwa nini wasiseme watumishi wako wewe ndio umewaagiza? Na kwa nini yafanyike kanda ya ziwa? Tumeenda Loliondo na kamati, unataka kuwatoa wafugaji kwenye pori la Loliondo kwa kisingizio wanaharibu ili umpe Mwarabu, tukakukatalia. Mbona hujaenda kuwanyang'anya kule? Haiwezekani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kitu haitawezekana. Kwa mara ya kwanza nitatoa shilingi, hata kama ziko 4 zote nitaondoka nazo. Nitatoa shilingi, lazima uje na majibu ya msingi. Ni kwa nini mnatudhulumu mali zetu? Hivi kwa nini msingetupa hata kipaumbele kama mnataka kukusanya hela za kuuza ng'ombe za watu? Kwa nini msipe kipaumbele mkatuambia njoo tarehe fulani saa fulani wote tukapambana kwenye mnada? Kwa nini wanunuzi watoke Dar es Salaam? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vitu vingine vinauzi potelea mbali, Hata kama tutatoka humu tumenuniana, lakini message imeenda. Inauma sana kwa wale waliozaliwa kwenye ufugaji, mmesomea ng'ombe. Ng'ombe inalelewa kama binadamu. Kwa nini ng'ombe wa Tanzania anageuka kuwa adui? Akiingia Serengeti mnakamata. Hivi mlishawahi kuona ng'ombe amekula simba? Kwanza ng'ombe ni chakula cha wanyama. Hata digidigi ng'ombe hali ana madhara gani? Ananyanyasika ng'ombe wa Kisukuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua sheria pengine zinamlinda mzee Maghembe, lakini hivi vitu vinauma sana. Wewe leo ukienda kudraw hela kwenye akaunti yako ukakuta hakuna hela, kuna zero, utachanganyikiwa, utawekaje hata mafuta kwenye gari? Ukituuzia ng'ombe ndo benki yetu sisi ambao hatukusoma tuliishia la saba. Ukilima pombe unanunua ng'ombe, halafu tena ng'ombe unakuja mnadili na watu wa Dar es Salaam. Sisi tumefuga ng'ombe ili wakale watu wa Dar es Salaam. Sitaunga mkono hoja yako kabisa Mheshimiwa Maghembe. Swala lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na hifadhi kwenye jimbo langu la Geita inaitwa Rubondo. Ina sokwe mtu wameletwa miaka ya 62, wanafundishwa kukutana na binadamu, na kuna watu wanakula posho kila siku na wizara inatoa hela. Umri wa sokwe kuzeeka, yani maisha yake, niliwahi kuuliza wataalamu wakasema miaka 45 mpaka 50. Leo sokwe hawa bado wanafundishwa, yani umri wao umezidi na bado wanaishi kwa huruma ya Mungu, lakini sokwe bado hawajaanza kutizama. Lakini kingine, Maghembe, hifadhi yetu na yenyewe ni ya miaka mingi. Tunahamasisha watalii wanaenda kule. Kuna gari moja tu juzi umepeleka mbili, haitoshi. Watalii wakienda 30 mpaka wasubiriane na wakati wamekuja timu moja. Kwa nini msiongeze gari kama zilivyo kule kwenye mbuga zingine? Ukienda Ngorongoro huko Kilimanjaro zimejaa. Kwa nini usipunguze ukaleta kwenye mbuga zetu hizo ambazo hazina usafiri na watalii wanataka kwenda huko? Lakini lingine, uwekaji wa mipaka umezungumzwa na wenzangu. Mheshimiwa Waziri, toka Dar es Salaam zunguka huko vijijini uje uone beacon za watu wako walivyoziweka. Sijui mna huruma ya design gani au mnataka kuipanga Tanzania kwa staili nyingine. Haiwezekani vijiji viko toka mwaka 74 watu wamezeekea hapo, wametoka maprofesa hapo na wengine making kama mimi, alafu nakuja unaniwekea kigingi katikati ya kijiji changu. Halafu nasimama hapa na kuunga mkono, sitaunga mkono Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini lingine profesa, kuna tume ya wizara sita, mbona majibu yake hayatoki? Sisi tunasubiri hiyo tume ambayo imezunguka kisanisania wala haijatuhoji. Mmeulizana wenyewe na wakuu wa wilaya, hatujapata majibu. Umeleta kutuuzia ng'ombe, tuelekeze wapi tuzipeleke ng'ombe zetu? Kama unataka tuziue, tununulie kwa bei tuliyofuga nayo. Nakushukuru sana mwenyekiti, nikiendelea hapa naweza kutoa machozi halafu mzee akapata laana. Asante sana.